Hivi wewe Hawa mwanangu, aya, umerudi tena nyumbani leo. Kwa hiyo kwako wewe hayo ndo maisha, si ndio? Ndo maisha kabisa. Mwaka mzima unazini huko, lakini eti ikifika Ramadhani, oh, payu payu kiguna njia, unarudi zako nyumbani, unapisha eti mwezi kwanza upite. Hivyo kwako wewe kabisa hayo ndo maisha yako uliochagua? Sasa mama mkubwa, mimi nitafanya nini? Na ndo bwanangu anasema bado hajajipata, mimi nitasemaje? Hajajipata nini bwana? Kama anao uwezo wa kukaa na wewe siku zote hizo, kwa nini asilete barua ili ndoa ipite tu? Hivi unajua kama mimi sipendi mnavyoishi? Au unataka mimi niseme sana uje kusema kwamba oh, mama mkubwa ananiona kwa sababu mamangu mimi hayupo? Hayo sio maisha. Mimi sijasema hivyo mama mkubwa, ila siwezi kulazimisha ndoa. We Hawa, wewe Hawa. Haya, ingia ndani, weka begi lako hapo, maisha yaendelee, hamna shida. Sawa. Niliingia ndani na huku nimeshatoka kuchambwa tayari na mama mkubwa. Mimi naitwa Hawa, naishi Kiwalani Bombom, ndio makazi yetu, ndio kwa mama mkubwa. Lakini mwezi wa Ramadhani ukiisha, mimi narudi zangu kwa bwanangu aitwa Juma, anakaa Buguruni Malapa. Nilipofika nyumbani niko nimechukua simu yangu nikampigia bwanangu, akawapokea simu kwa nyakati za mchana. Basi mimi nikaacha kumpigia simu, niko nimekaa ndani ya dakika kama 10 hivi, nikapiga tena simu, lakini kimya. Nilikaa ndani ya masaa tena sijui 8, sijui 7, sijui 10. Mama mkubwa akawa ameniita muda huo, manake mume alikuwa pokea simu. Eti mume bwanangu bwana. Aliponiita Hawa, nikasema abe mama. Akaniambia haya, nenda sokoni ukanunue tambi uje upike futari mapema sana. So unajua viungo vya kwanza vinakuwa vigumu sana kidogo. Nikamwambia sawa mama, nakuelewa. Akaniambia shika pesa hii hapa, nenda. Niko nimechukua pesa. Sasa ile nataka kutoka kwa ameniita, akaniambia Hawa. Nikasema abe mama. Akasema unataka utoke kichwa wazi hivyo uone aibu wewe? Kachukua ushungi uvae huko na hilo sambwana lako sasa. Hebu likaze, sio uvunjie watu somo zao huko ukiwa unalizungusha zungusha tu. Nikawa nimechekea moyoni. Nilienda bwana kuchukua ushungi ndani nikavaa, ila sasa kulibana sambwana lisicheze ndo. Nikaona kama huu ni mtihani bwana. Nikaenda zangu kununua tambi dukani, nikakutana na mpemba fulani hivi. Sasa ile nampatia pesa, akaanza kuniangalia huko nyuma katika msambwana. Akaniambia wewe nenda tu. Astaghfirullah lazim. Nikamwambia naendaje kaka bila hata kukulipa pesa yako? Akaniambia ah bwana, nitalipa mie, nitalipa mie. Nikamwambia asante. Mashallah, kumbe watu wenye heri bado mpo. Akaniambia lakini samahani, naomba unipatie nambari zako za simu. Nikamwambia nini sasa? Akaniambia weye, nipatie, tutajua hapo hapo tukishamaliza kufuturu mimi nitakupigia simu. Nikaona nimpatie, manake sasa namba kitu gani? Nikampatia namba huyo, mimi niko nimerudi zangu nyumbani kuja kupika futari kwa haraka haraka, ndugu zangu wapate kufurahia kaftari nitakachokuwa nimekapika kwa siku hiyo. Lakini pia naweza nikasema kwamba watoto wa mama mkubwa kwa siku hiyo walifurahia sana ujio wangu mimi. Kwa sababu gani? Upande wa jikoni sina mambo mengi, walifuturu vizuri kwa wakati. Sasa nakumbuka majira saa 2:30 ilikuwa ni nyakati za usiku, naweza nikasema muda ulikuwa umekaribia kwenda kuswali insha. Yule mpemba akawa amenipigia simu. Aliponipigia simu nilikuwa nimepokea, akasema habari yako bibi? Nikamwambia salama. Akasema samani, eti umeolewa wewe? Nikamwambia ah, mimi hata sijaolewa. Basi naomba nafasi ya azimu tufanye nusura niko wewe wa kwangu kabisa. Nikamwambia hapana, mimi Nina mtu wangu tayari. Akaniambia kwa hiyo mtu wako wewe hajakuoa? Nilikata simu. Lakini jambo la kwanza nilichomfanya nikamweka blacklist. Maanake analeta ujinga. Nikalala majira ya saa 6 za usiku. Mama mkubwa akawa ameniamsha. We Hawa, Hawa, nikamwambia be. Akaniambia amka uandae daku. Niko nimeamka. Nikaenda zangu kuandaa daku, ndo nakumbuka chumvi bwana ilikuwa imeisha muda ule. Wakati nilipokuwa napika iftari. Nikamwambia mama mkubwa, akawa ameniambia sasa hapa duka ambalo huwa linakesha mwanangu ni lile la Mpemba. Yule kaka. Maanake sasa mke hana. Naona yeye kutwa nzima kusaka pesa tu. Nenda basi kanunue hiyo chumvi. Nikamwambia mama, ujue huu ni usiku sana. Akaniambia ah, wewe bwana wewe, mtaa umejaa sungusungu huu. Yaani sungusungu kila kukicha wako tele, wako barabarani huko wanazunguka zunguka. Wewe nenda bwana, kuna usalama. Lakini pia mataa kama yote, unaogopa nini? Nilitamani niwaamshe watoto mama mkubwa, lakini nikaona ah bwana, huu ni uzembe wangu mimi mwenyewe. Acha niende tu kwenda kununua chumvi. Na huku nikiwa naomba Mungu nisikutane na wahuni njiani. Na kweli nilifika dukani kwa Mpemba, niko nimemuona alikuwa anakula tenda, akaniambia, aize, yaani umenikatia simu na umeweka bize kabisa nambari yangu ya simu. Kosa langu nini eti? Kosa langu nini? Nikamwambia bwana sikiliza, mimi nakuomba niuzie chumvi. Nataka niwahi kupika daku saizi. Akasema usiku haitwi hivyo. Maduka mengine watakunyima usiku. Inaitwa mkubwa wa jiko. Wanifahamu we? Aya, chukua hii. Nikamwambia sawa, asante sana, chukua pesa yako basi. Akaniambia hii mimi wewe hata sichukui pesa yako. Moyo wangu umekufa kwako we. Ile umekufa kwenye nusura ya ndoa kabisa, nataka kukuoa. Yaani kwangu mimi naona umetimia vigezo vyangu kabisa, wallahi. Nikaondoka zangu nyumbani kwenda kupika, manake sasa nilikuwa naona kama ananichanganya tu. Ile nimefika salama, nikiingia zangu nikawa nimepika daku vizuri, tukala vizuri. Baadaye nikarudi kitandani. Nikampigia simu bwanangu, akawa amepokea. Akaniambia Hawa, embo mimi sitaki uniharibie funga yangu. Nimekwambia tusitafutane mpaka mwezi huu uishe bwana. Mbona unakuwa hunielewi? Nikamwambia kwa hiyo hata salamu hutaki ndo nini sasa? Akawa amekata simu. Nikampigia tena nikamwambia, au vipi mbona kama kumpigia tena anatumika? Na yeye mwenyewe msikilizaji akawa ameniweka blacklist. Wivu bwana ukaanza kunikamata. Nikaanza kuwaza ujinga. Au yuko na mwanamke mwingine huyo? Sasa usingizi ukawa hautoki tena. Mara simu yangu ikaanza kuita. Kutazama ni namba ngeni. Ile kupokea ilikuwa ni sauti ya Mpemba msikilizaji. Akasema, "Hey, halo. Hiyo pia namba yangu ya simu, nilikuwa nataka tu kujua kwamba wewe umefika salama eh." Nikamwambia sawa, nimefika salama. Basi lala, ila jambo la msingi wewe jua kwamba mimi nakupenda sana eh. Nataka uwe mke wangu kabisa halali. Nikakata simu. Nilikuwa nawaza ile namba niweke tena blacklist au niache au ananipata hewani. Maana huu mwezi nilikuwa najiona kabisa naingia katika majaribu kabisa kabisa. Nikazima simu kwa muda huo, niko nimelala. Asubuhi msikilizaji, nilikuwa nimeamka nikaanza kufanya usafi ndani, nikaosha vyombo tulivyokuwa tumevitumia kwa ajili ya kulia chakula, kulia daku kwa usiku ule. Nikawa sina kazi nyingine, ikabidi mimi nitoke kwenda kwa shoga yangu. Ni sehemu moja hivi palikuwa panaitwa Yombo Relini. Kwa nilikuwa nimeelekea Yombo Relini huko kwa shoga yangu. Sasa ile kufika kule, naye mwenyewe namuona kabisa yuko bize, amejinamia. Yuko zake kajinamia. Ana kisanga kizito, ni hawa hawa wanaume. Akawa ananiambia, yaani hawa shoga yangu, eti mwanaume wangu mwezi huu anajifanya yeye anajua sana kuliko hata sana yenyewe. Nikamwambia kwa nini shoga yangu? Yaani huyu mwanaume eti ananiambia eti kwamba hanipatii pesa matumizi kwa sababu akinipatia pesa atakuwa anahonga. Kwake eti sio vizuri kuhonga mwezi wa Ramadhani, eti ni vibaya. Nikamwambia ni shoga yangu, hata mimi nahisi hivyo hivyo. Jana nampigia simu bwanangu, sikanipiga blacklist ninapokuambia.
Lakini kabla hajanijibu, tukamwona rafiki yetu mwingine alikuwa anaitwa Asha, alikuwa anakuja pale. Tukaona tumshirikishe bwana haya mambo yetu. Yeye mwenyewe akaweza kutujibu. Akaniambia jamani, haya ndo madhara ya kutokupata madrasa. Ya kutokupitia madrasa. Hivi sasa badala muwaze toba, nyinyi mnawaza wanaume zenu Hawa pamoja na Asma. Nyinyi mnajua kabisa tuko katika mwezi gani? Tuko katika mwezi wa Ramadhani. Embu badilikeni. Wewe Asha, wewe acha kutudanganya. Wewe unasema hivyo kwa sababu umeolewa. Na wewe unawaza mwanaume kama sisi tu. Ikifika saa 10, si unakimbilia jikoni wewe kumpikia mumeo iftari? Wewe sasa, huyo mumeo ni mwanaume vile vile kama kwetu sisi ambao tunawawaza. Asma alikuwa amemjibu hivyo Asha kwa hasira sana, lakini Asha akawa amesema kwamba nyinyi mpo kwenye mahusiano sugu. Kama huyu Hawa kila mwezi anarudi kwa mamake mkubwa. Sikukuu ya Idi haumuoni tena kwa mamake haumuoni mamake mkubwa. Sasa unadhani hapo kuna nini kama sikujidhalilisha tu? Sasa mimi niko nimemjibu nikamwambia bwana sikiliza. Kuwa wewe kwenye ndoa si ndio eti kwamba ujione kwamba uko sahihi sana kututukana sisi. Unaweza ukawa katika ndoa yako na ukawa na tabia mbaya kuliko hata sisi. Wewe cha kusema kwamba cha maana tufanye toba tu mwezi huu, tumuombe Mungu. Inawezekana mwakani na sisi tukawa tumewapikia waume zetu. Sio wewe kujifanya kuniponda sana mimi. Ungekuwa umetulia, si ungekuwa umeolewa ukiwa na usichana wako. Ukiwa haujatolewa usichana wako, yani bikira kwa wewe. Lakini mbona kama unakuwa uliolewa ukiwa umekwisha kulikamilisha hilo jambo, ulikuwa umeshatolewa. Yaani nilikuwa nazungumza sana msikilizaji mpaka Asma akawa ameingilia. Akanizuia. Akaniambia Hawa, nyamaza shoga yangu, utakuja kutukana bure, somu yako ufungulie. Naona neno limekukwaza kuliko umeenda mpaka katika usichana wako. Bana wewe Asma, yani huyu ananikera sana. Hebu apite hivi vitu bwana. Atuache sisi na mazungumzo yetu. Anakuja anaongeongea upumbavu eti kwa sababu eti kaolewa. Asha akawa ameondoka zake bwana msikilizaji, na huko alikuwa anasikitika sana. Asma akawa ameniambia kwamba hebu tuende msikitini kwanza, maana yule kaja kutuvuruka mazungumzo yetu. Amekuja kutuvurugia kabisa. Nikamwambia sawa, twende tukaswali shoga yangu. Tulifika msikitini tukawa tumekuta mawaidha mazito sana. Walikuwa naambiwa wanaume, yani Sheikh Musa alikuwa anatonga mule mule kama anamsema mtu vile. Akaanza kusema kwamba wanaume, narudia tena wanaume, kuna baadhi yenu ama kuna baadhi yetu sisi kipindi hiki ndio ambaye amdanganya kabisa mwanaume wake kwamba anaenda Talawei na kumbe anaenda nyumba ndogo. Huu si Uislamu kabisa. Mchana upo katika funga, usiku upo katika zinaa. Hii ni tabia inayomchukiza sana Mwenyezi Mungu. Nagusia nafsi yangu, nagusia nafsi zenu pia, tuache kabisa hii tabia jamani. Waumini wenye tabia hizo tuacheni, maanake Allah hapendi vitu kama hivyo. Na zaidi kasema alikuwa limewachoma na wengine wasiokuwa na tabia kama hizo, msikilizaji, wakawa wamelisifia kabisa hilo swala, ama walisifia mawaidha yale. Ni ya kukumbushana kweli kuacha mabaya. Kwa hiyo tuliswali tukawa tumerudi na kila mtu akawa ameelekea nyumbani kwake. Mimi nikarudi zangu nyumbani kwa mamangu mkubwa. Nakutana mama mkubwa wapo pale na mjomba. Nikawa najiuliza kuna nini tena? Mara mama mkubwa akaanza kuniambia, Hawa. Nikasema be, kuna barua yako hapa. Nikasema barua? Barua tena? Akasema unashangaa nini sasa wewe mtoto? Wewe ni mtoto wa kike. Aya, nusura imekuja. Nimemuita mjomba wako aje asome barua hii. Lakini amesema kusubiri wewe uje ndio utoe majibu kabisa ya mahari yako wewe katika hii barua. Nikamwambia hiyo barua imetokea wapi? Yule Mpemba pale dukani bwana, jana ambapo ulikuwa umeenda kununua vitu ndio kamtuma sasa huyu mshenga aje alete barua hapa. Haya, kaa hapa tufungue barua na usikilize barua, pengine uje useme mahari yako. Nikaanza kujiuliza nikasema, mbona kama huu ni mtihani? Yaani Mpemba anataka kabisa kuniletea kisanga kwenye familia. Mama mkubwa anashadadia kabisa, utazani kwamba kapewa ahadi ya pesa. Nikaanza kujiuliza, najibu nini mimi? Wakati nawaza mjomba akawa ameniambia, hebu kaa chini Hawa, tusome barua yako, maana sasa nimewaambia waje wafuate majibu jioni magharibi kabisa wakitoka msikitini.
Kwa hiyo wako hapa hapa, hata futari watafuturia hapa hapa wakisubiria majibu ya barua yao. Nusura hii Hawa. Neema imekuja ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo jambo la msingi fanya nusura. Lakini bwana mjomba, mimi sitaki kuolewa na huyo Mpemba. Mimi ni naye mwanaume wangu atanioa. Embu banga rishoti wewe. Huyu wako ambaye kila mwezi kabisa unarudi hapa nyumbani, ndio unamsubiriaje akuoe wewe au nini? Msikilizaji, nilijikuta nimekaa kimya. Mama mkubwa akawa amenikata jicho la ukali kabisa la maana kweli kweli. Akazungumza kilugha, lakini nimejua tafsiri yake. Wao wanadhani kwamba eti mimi sijui kilugha. Kaka, hii ni lawama. Anataka tu mtu amseme aende katika kaburi la mamake akalie juu pale katika kaburi. Wakati hili ni swala la nusura. Mtu amekuja kabisa anahitaji kumuoa. Yeah. Hata mimi naona huyu bwana tumuite shangazi yake, dada wa baba yake, labda ataelewa. Yaani mitoto hii bwana siku hizi bwana, yani matatizo tu, matatizo tu. Mimi kimya. Mjomba akawa ameniambia, hebu nipe namba ya huyo mwenzio nimuulize ana malengo gani na wewe. Akasema sawa, namba simu yako nikuandikie. Akawa amenipatia simu, nikamwandikia namba ya Juma mpenzi wangu mimi, akawa amepiga simu, akawa amepokea. Hello. Mimi ni mjomba wa Hawa. Nakuuliza unao mpango gani wewe na huyu Hawa? Yaani una malengo gani? Nipo kazini saizi bwana, tutaongea baadaye. Wewe jibu, unao mpango gani na huyo mwanamke? Ndio tuongea baadaye, yani nini yani? Kwa huku nijibu tu hivyo. Juma alikata simu. Mjomba akawa ameniambia kwamba Hawa, huyu sio mwanaume wa kukuoa. Yaani amejawa na dharau, achana naye. Mjomba kazini kwao haruhusiwi kuzungumza na simu. Amepokea tu, lakini pengine hata kwa bahati mbaya tu. Hebu nenda ndani, ngoja tumuite shangazi yako, inawezekana ukaja kumuolewa wewe. Maana jioni sio mbali, wanakuja kuchukua majibu yao wale watu. Msikilizaji, nilikuwa natamani nimwambie, siwaambie tu kwamba mke hakuna hapa. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda zangu ndani, wakawa wamezungumza pale na shangazi. Mara huyo shangazi akawa amemwambia kwamba huyo Hawa aje Chanika na hao watu majibu waje kuchukua kesho. Mimi nitampanga Hawa, atakubali tu, hakuna shida. Basi mjomba akawa amesema sawa. Mjomba akawa ameniita, akawa ameniambia kwamba haya, nauli hapa Hawa, kesho unatakiwa kwenda Chanika kwa shangazi yako. Basi msikilizaji bwana, jua kali somo imenibana kabisa, lakini sina ujanja. Huyo niko nimetoka zangu bombom, nikapanda bajaji mpaka Vingunguti. Kwa hiyo kesho yake ilipokuwa imefika, kwa nilikuwa nasubiria gari ya Chanika, na kule nilikuwa nimefika Chanika na muona shangazi yangu anazungumza na mwanamke mmoja. Yani shangazi yangu kachangamka kweli kweli. Mtoto hakupi ndoa, mwanaume ambaye kakupenda na yupo tayari kabisa kuishi na wewe, atakufata na atafuata taratibu zote na kukufanya mke wake. Huyu anayekuomba umzalie mtoto ndipo akakuoa baadaye ni mwongo. Anadai umri wake umeenda sana, hivyo basi anataka mtoto kwa madai kwamba rafiki zake wote wana watoto. Wewe usijitoe ufahamu ukajiona kwamba unapendwa sana, ukakubali kuibeba hiyo mimba, utailea peke yako, utamlea mwanao peke yako, na huyo kenge hawezi kabisa kukuoa. Kuna wanaume wao sifa zao kabisa ni kusema kwamba ana watoto watatu na kila mtoto na mama yake. Kwa huenda mwanzo uliwahi kabisa kudanganyika ukazalishwa, pengine na kuachwa. Hivyo basi usirudie kosa kwa mbinu ile ile. Lakini pia mwanaume aliyekuzalisha na hakutaki, usilazimishe kuishi naye, atakusumbua. Yaani kuzaa na mtu isiwe kigezo cha kutaka kabisa eti kwamba lazima kuoe. Hapana, tafuta maisha yako, utampata wa kwako kwa kuupenda hivyo hivyo ulivyo. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Haya basi, kesho jaribu tena. Nimefikiwa na ugeni hapa, mtoto wa kaka yangu huyu. Amekuja kunitembelea kutoka huko Bombomu huko. Amekuja huko Chanika kwa shangazi yake ambaye ni mimi. Basi sawa. Alikuwa anazungumza na shoga yake huyo shangazi yangu. Kwa hiyo tulikuwa tumesalimiana pale na yule mdada, alafu akaondoka. Mimi nikasema kimoyoni, Asa wanawake tunapitia magumu sana. Yaani kila mtu na njia zake. Shangazi akawa amenikaribisha vizuri, akawa ameniambia kwamba haya mwanangu, nimekuita huku Chanika, usinifiche kitu. Inawezekana kule mamako mkubwa anataka uolewe ili upungue, ukakonde huko katika ndoa yako. Nikamwambia bwana shangazi, mi pale nakaaga tu mwezi huu, siku zingine zote mimi sikai pale. Yaani huwa nakuja tu mwezi huu wa Ramadhani alafu baadaye mimi naondoka. Akasema unakaa wapi mwanangu? Nikamwambia bwana mimi shangazi, mimi nakaaga kwa mwanaume wangu kule Buguruni. Naishi Buguruni. Akasema wewe kumbe unaoa kwako? Nikamwambia ndio. Sasa huyo aliyeleta barua ni nani tena? Nikamwambia bwana shangazi, kuna Mpemba jana bwana, mimi nimeenda dukani kwake. Ndio kuniangalia sana kwa ameniomba namba zangu za simu. Sijui unaona. Alipokuwa ameniomba namba za simu ndo niko nimempa namba za simu. Mwanangu, kwa hiyo huyo Mpemba miaka yake yote hakuoni. Kakuona mwaka huu tu. Nikamwambia nahisi ni mgeni. Mimi mwenyewe nimemwona mwaka huu tu pale. Zamani dukani alikuwa anauza mangi. Lakini sasa hivi eti Mpemba. Mpemba mpya huyo. Kwa hiyo kapenda anataka kuoa. Shangazi akawa ananipigia maswali hayo na sijui ndo alikuwa ananilazimisha ni mwenyewe. Nikamwambia ndio, kaleta barua. Akasema namba yake iko wapi? Au haukumpa namba? Nikamwambia sasa sijui nimpatie namba za simu. Na muda huo msikilizaji, nilikuwa najifikiria, nilikuwa nimeshika simu. Naona SMS mbili. Moja juu imeandikwa kwamba nasikia umeenda Chanika kwa shangazi yako, nimekutumia nauli, usiende kiunyonge my wife. Mpenzi wangu, mke wangu mtarajiwa. Nilikuwa nimekunja sura niliposoma ile SMS. Nafungua SMS ya pili, naona salio la 200,000 amenitumia. Kutazama pembeni shangazi yangu, kumbe naye mwenyewe alikuwa anasoma SMS zangu bwana. Akaniambia, "Hey, jamani, nimeona SMS yako mwanangu. Haya, mrudishie pesa yake sasa. Si humtaki huyo mwanaume. Si unaye bwana wako wewe? Haya mwanangu, mrudishie pesa yake. Unaye unampenda wewe, mrudishie." Kurudisha salio msikilizaji nako ni kipaji, mbona kama ni mtego. Nilikuwa nimemeza mate. Nikamwambia shangazi, namba siri sina, nilipoteza kichwani. Ningemrudishia pesa yake. Akaniambia, we thubutu, kizazi chenu hichi au kizazi kinachojali kitu kuliko hata utu. Urudishe pesa wewe, wewe kabisa na kizazi chako. Msikilizaji, mimi kweli kimya, siwezi kurudisha pesa. Lakini kabla sijaongea chochote, akawa amekuja mwanamke mwingine kwa shangazi. Alikuwa analia sana, anamwambia matatizo yake. Yaani mimi nikazidi kupata jibu kwamba wanawake tunapitia nyakati tofauti tofauti. Sasa shangazi yangu ndimu akawa anamwambia, jamani, wako watu hawajaolewa mpaka sasa hivi, wamelala na kila mwanaume ambaye akimtongoza tu, akisimulia tangu avunje ungo, umelala na wanaume wangapi utalia akikusimulia. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ukiwa na msimamo fulani hivi, hakufanyi labda tendo na mwanaume mpaka akuoe, endelea kukomalia pale pale msimamo wako ule ule. Hata kama ukiwaonyesha msimamo huo wanaondoka, usihuzunike. Jua kwamba sio sahihi yule mtu, atakuja alikuwa sahihi. Kwa hiyo usihuzunike, ambaye ataelewa na atakupenda kabisa, atakuoa. Kwa hiyo mwanangu, usipoteze utakatifu na nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Kisa tu umfurahishe mwanaume ambaye haujui kama atakuwa mume wako mzuri ama atakuwa mume mzuri kweli au ndio Mungu katoa tu. Kwa hiyo wenzako wanalalwa, wanafanyika huko, hawaolewi. Endelea kukomana msimamo wako kama kweli unachukia uovu, komaa. Unaelewa? Sema ukiwa hauna gundu unapata mtu sahihi. Ukiwa na gundu umetulia, unasema sasa nipate mtu anakuja tena wa ajabu, bora hata yule wa zamani aliyopita. Kwa hiyo unaweza kutulia miaka 5 kama una gundu, shida tu mahusiano. Kama umevunja uhusiano wako, umewahi kulala labda na wanaume, aliyekuvunja labda uhusiano wako alikuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, na hujaolewa, una hamu mno, maana yake ni kwamba inatesa sana kulala na mtu alafu akuoi. Utalala na wangapi? Kuna muda mwanamke unasababisha wewe mwenyewe ulale naye, Alafu hauna lengo naye. Na kinyosi kana hamu bwana. Wanaume waongo mpaka leo hii haujaolewa, umelala na wanaume 10. Wanaume sio wawaji. Wakati jana umetoka tu kutoa show kwa msela unasingizia tu wanaume sio wawaji. Una hamu alafu unasaka ndoa, ni vitu viwili tofauti. Mambo yale anapenda yule kaka, lakini sio muuaji, ila anatoa pesa na anafanya vizuri. Huyu ni mdada fulani hivi. Anamwomba kila siku Mungu ampatie mume, msikilizaji. Kadada kanajua kabisa kuibugia mdomoni, kananyonya. Kanasema kabisa eti kwamba wanaume sio waoaji. Kalijua wapi? Kalichukua kozi kwa wangapi? Msikilizaji, mwanamke ukichanganya hamu, ndoa na pesa utatumika sana. Chagua kimoja tu ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo auntie alimwambia yule mwanamama au yule dada. Mimi muda huo nilikuwa kimya tu. Yule dada akaweza kuondoka akisema kwamba asante tu shangazi. Asante shangazi kwa maneno yako mazuri. Umeniweka sawa. Hawa mwanangu, siku zote jua halimsubiri mtu mvivu. Nikamuuliza shangazi, unamaanisha nini? Akaniambia umri wako unaenda. Kama huyo bwana ulikuwa naye hataki kabisa kukuoa, anataka akufanye wewe king of draft. Mara uko mbele, mara upo nyuma, unazunguka tu draft. Draft lote lile. Mwishoni atakubwaga. Na huku umekataa kabisa wanaume wengi kabisa waliokuwa wanakuja kwa ajili ya maisha yako. Nikamwambia sasa king of draft au king ya draft unamaanisha nini shangazi kusema hivyo? Akasema sasa si kama hivi. Mwezi huu wa Ramadhani amekwambia kwamba nenda nyumbani kwenu. Yaani kakurudisha nyuma, alafu mwezi ukisha unarudi kwake. Anakupeleka mbele. Nikamwambia kwa hiyo shangazi unanishauri nini? Leo lala, kesho asubuhi nenda kwa huyo bwana yako mwambieje atoe barua ufunge naye ndoa. Mari atakulipa wewe mdogo mdogo, lakini ndoa iwe imepita tayari. Sio unaelewa? Yaani iwe imekaa kama ile mfano wa ndoa zile zisizokuwa rasmi, ndoa za mikeka haraka haraka. Kwa hiyo shangazi, wewe unamaanisha kwamba iwe ndoa ile ya uji au mimi sitaki bwana ile ndoa ya uji. Akasema wewe uzinifu umekukaa kichwani. Ndoa ya uji ndo nini? Kama anakupenda atakuoa. Hawezi kukataa. Lakini hata ukimwambia kwamba kuna mwanaume analeta barua ni sijui ni fulani, atawahi kujiwaisha kukuoa wewe. Bana shangazi, mimi yule aliyoleta barua bwana mimi simpendi. Huyo Mpemba mimi simpendi, mimi nampenda Juma wangu. Mwanangu tema mate chini. Usiseme hivyo. Na kijana wa watu anataka kufanya nusu dini ya kuoe. Mimi ndio hivyo sitaki. Basi ingia jikoni upike iftari. Na huku ukiwa unawaza mdogo mdogo. Jibu zuri la kuja kunipatia mimi baadaye, ili niwaambie huko kiwalani kwenu huko kwamba taarifa za Hawa ni 1 2 3. Nikasema sawa. Kwa niko nimeingia zangu jikoni msikilizaji, niko napika na huku niko nawaza na kusema kwamba mimi sitaki tu ndoa ya nini, mimi niolewe. Niolewe na mtu ambaye mimi eti nisiyempenda ndo nini sasa? Basi nilikuwa nimemaliza kupika iftari. Na sijui kilikuwa kimenishawishi nini, nikawa nimeandika namba ya bwanangu katika kiswaswadu. Na kumbe namba ile hakuipiga blacklist. Ikaita, nasikia sauti ya kike. Juma, simu yako inaita. Nimepokea tu bahati mbaya simu yako. Ah, na tena bwana, mimi nimepumzika saa hizi, mimi sitaki kero bwana. Imeandikwa Hawa. Ah, kata hiyo simu. Mimi huko msikilizaji nilikuwa nabaki nasema halo, halo, maneno nasikia mara kweli. Simu ilikuwa imekatwa. Nikapiga tena niko nimeweka blacklist. Nikasema ah, sasa kwa nini? Roho yangu ikaanza kuniuma. Shangazi akaja jikoni, akaniambia, umetuliza akili mwanangu? Umepata jibu? Haya tuambie. Jibu gani tulifikisha huko Kiwalani nyumbani kwenu? Nikamwambia sijui nikubali msikilizaji au nifanye nini? Mbona yani kama ni mtihani sana huu. Mwezi huu kwangu umekuja na mtihani mzito sana. Nitamjibu nini shangazi? Hebu Hawa, wewe niambie basi mwanangu. Magharibi hii jamani, watu wanasubiria majibu huko. Nikamwambia shangazi, si uliwaambia kwamba utawapa jibu kesho? Akasema mwanangu, jambo la heri usipende kabisa kulichelewesha. Jambo la ndoa limepewa daraja la juu sana mwanangu, wewe niambie.
Mimi ni wajibu nini? Niambie. Shangazi, Waswahili wana usemi wao. Haraka haraka, embu bwana haina baraka mwanangu. Basi nakuomba kesho mimi niende kuzungumza na mwenzangu. Akikataa nije kuolewa na huyo Mpemba, niwafurahisha wazazi wangu nyinyi. Embu sio sisi tu. Allah utakuwa umemfurahisha sana. Allah anachukia zinaa. Sawa shangazi. Basi kweli nilikuwa nimelala siku ya Chanika. Na huku usiku kucha nilikuwa nawaza kwenda kwa bwanangu Juma, nikamwambia hili swala. Asubuhi naamka shangazi akawa ameniambia kwamba uende jioni basi ukimaliza kufuturu shoga yangu. Maana leo nina wageni wangu wanakuja hapa. Kwa hiyo nakutegemea sana katika swala zima la kupika iftari. Nikamwambia sawa shangazi, nitakuwa vizuri tu. Atakuwa kasharudi kazini Juma. Akasema sawa. Na kule msikilizaji, mchana nilikuwa nimeenda kuswali. Yaani nimekuwa ni msichana mwema sana kipindi hiki cha Ramadhani. Narudi kuswali naona nyumbani kwa shangazi kuna ugeni ambao ulikuwa unanisubiri mimi tu. Ndio niwapike futari. Lakini ni wageni wanaume. Mmoja akawa anamwambia shangazi kwamba wanawake ni waongo sana, yaani nashindwa nifanyaje. Jamani, leo ndo nikajua kabisa kwamba shangazi yangu yule ung'enge umepanda sana. Akawa anamjibu yule jamaa anasema kwamba wanawake ni waongo. Wakati huo mimi nilikuwa na menyamenya zangu magimbi, nilikuwa zangu jikoni pamoja na viazi. Shangazi akawa anazungumza akasema wanawake sio waongo. Ya, wanawake mara nyingi huwa hawadanganyi. Unadanganyika labda kwa sababu unashindwa kabisa kutafsiri vizuri lugha yao. Wanawake ni emotional, demonstrative creatures. Mara nyingi hawa wanaongea kupitia hisia zao na sio tu maneno yao. Pengine unawasikiliza sana bila hata kuwatazama sana. Pengine unataka elimu ya kumvua samaki kutoka katika samaki mwenyewe. Huwezi kuelewa kitu. Hii maana yake mara nyingi wanawake wanazungumza in codes. Sio kila anachokizungumza kwa maneno ndicho anachokimaanisha katika nafsi yake. Mara ngapi umewahi kuambiwa kwamba unachukiwa, lakini unakuja kugundua kwamba akikaa peke yake analia kwa ajili yako. Anasema anakuchukia, lakini anaumia akisikia unazungumziwa vibaya, ama akisikia unatoka na mtu mwingine. Mara ngapi umeambiwa kwamba unapendwa, lakini unajua kwamba haupendwi wala hauna thamani yoyote katika maisha yake. Anasema anakupenda sana, ila anakutafuta tu pale gesi labda ikiisha, kodi ikiisha, kikoba anadaiwa, akiwa na shida nyingine na wewe. Mpaka hapa bado tu utasema kwamba wewe unadanganywa ama umeshindwa kuelewa lugha ya mhusika. Haijalishi mara ngapi mwanamke atajitahidi kabisa kuigiza, lakini mara nyingi hisia na matendo yake yatafichua kile kitu ambacho anataka kuficha kwako. It's nature. Kuelewa lugha ya mwanamke ni kitu cha msingi sana zaidi ambacho mwanaume unapaswa kabisa kuwa nacho. Unaweza kudhani kwamba unapendwa na kumbe unatumiwa tu, na unaweza kudhani kwamba unatumiwa na kumbe unapendwa kwa kiwango sahihi ama stahili. Msikilize, lakini tazama zaidi kile alichokuwa anakifanya. Angalia kwa makini kile anacho demonstrate katika matendo na mwili wake. Jibu liko hapo. Anakuambia kwamba anakuchukia wakati muda wote anapambana kwa ajili ya kupata attention ya kwako wewe. Kila muda anajifanya kakosea kukupigia simu ama kukutumia message. Achana tu na maneno yake, tafsiri kwa usahihi lugha ya mwili wake na kile anachokifanya kwako. Japo binadamu wote ni emotion driven creatures, lakini wanawake ni more expressive emotion than men. Sasa yule jamaa akawa anaendelea kumsikiliza shangazi yangu, akawa amesema kwamba nimekuelewa sana sana, sina cha kuongeza. Akasema sawa. Basi mimi nilipika futari vizuri, wakala wote, alafu ndio nilikuwa nimetoka sasa naenda Buguruni kwa bwanangu Juma ambaye amenipiga blacklist namba zangu zote. Nafika Buguruni na mkuta yupo ghetto ametulia. Akaniuliza, vipi, mbona kama umekuja bila taarifa? Nikamwambia wewe umenipiga blacklist namba zangu zote, mimi nakupataje? Nakupaje hiyo taarifa? Akasema poa, bora ulivyokuja. Nikamwambia bora nini? Sasa unipe sasa. Nikamwambia nikupe nini? Sio hiyo nani?
ya kichupa, manake sasa mimi kichupa changu kimejaa. Hebu toka hapa, Ramadhani yote. Sasa usiku bwana. Kwa nini umefunga? Tunamuomba Mungu msamaha mchana. So unajua Mungu ni mwingi wa rehema. Hebu sitaki, nisikilize. Shida yangu nyumbani unataka unioe. Kama hutaki uniambie kabisa, kuna barua kule nyumbani imekuja. Sasa sikiliza. Ile nikupatie jibu zuri, wewe nipatie tu tamu. Nikila vizuri, mguu wako mguu wangu, tunaenda kwa mshenga, alafu moja kwa moja kwenu. Yaani inakuwa haraka haraka. Haya ndio ipo mikononi kwako. Unanipa nikaoe au unaninyima na mimi nikunyime ndoa? Sasa mtihani mzito msikilizaji, huu mwezi wa Ramadhani. Mbona kama ananipatia wakati mgumu? Nimpatie ili anioe, na nisipompatia ndoa nitaisikia kwenye bomba. Nafanyaje sasa? Hapa nawaza, simu yangu ilikuwa inaita, alikuwa ananipigia shangazi simu. Ikabidi nipokee simu. Vipi umefika? Nikamwambia ndio. Haya. Huyo mwenzio anasemaje? Nikamwambia da, mtihani mwingine huu. Namjibu nini shangazi? Na huku namuona bwanangu kabisa anasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani kwamba na tafsiri lugha ile anamaanisha kwamba mimi sitoki bure humu ndani geto kwake. Lazima anikule. Shangazi akaniambia kwamba sina kuuliza wewe, mbona kama upo kimya? Anasemaje huyo mwenzio? Anasemaje? Nikijifanya kwamba kama ndani mule mazungumzo ya simu hayapo sawa. Nikasema halo, halo. Yaani msikilizaji, zile halo halo nyingi. Nilikuwa nimetoka nje nikamwambia shangazi, nakuja huko huko shangazi. Sawa wewe njoo, lakini yeye anasemaje? Nikamwambia nakuja. Nilitoka pale nikawa naondoka. Nikampigia simu rafiki yangu Asma. Nikamwambia yale aliyosema bwanangu. Asma akawa amenishauri akaniambia, shoga yangu, 10 kwa 1. Wanaume wanaovumilia hayo mambo na ndio maana wanafukuza wapenzi wao magetoni mwao. Sasa wewe kimekupeleka nini? Nikamwambia ni shoga yangu, nyumbani kumewaka moto. Kuna Mpemba anataka kunioa, kapeleka barua nyumbani. Ndio yote haya yanayotokea shoga yangu. Sasa huo bwanako wewe ulienda kufuata nini? Kufuata ushauri au nini? Eti wewe hao. Mimi nilikuja tu kumwambia tu alete barua mimi anioe yeye, maana mimi ndo nampenda yeye. Wewe shoga, ndoa hazilazimishwi kivo. Mimi binafsi siwezi kusema chochote juu ya swala kama hilo. Maanake wewe ndo unaojua umuhimu wa bwanako na wewe ndo unajua kabisa kwa nini unamkataa Mpemba. Mimi naenda kwa rafiki yake bwana kumwomba ushauri. Usiku wewe unataka kuharibu funga yako. Kwa nini usijishauri tu mwenyewe? Asma, kata simu. Rafiki yake mwenyewe huyu hapa, namuona anakuja na huku nilipokuwa nimesimama. Subiri nizungumze naye. Haya, sawa, miangu macho. Nilikata simu nikamwambia rafiki yake bwanangu mimi 1 2 3, nikamwambia nyumbani kwetu na majibu aliyokuwa amenipatia rafiki yake kwamba ananihitaji kwamba nikule alafu ndio tuweze kuongozana, aweze kulipitisha swala langu la ndoa. Na hapo yule rafiki yake akawa ameniambia kwamba hebu shemeji sikia, jamaa hana mpango wa kukuoa. Mwaka wangapi huu? Mpo tu, alafu tambua umri unaenda. Wewe, sisi wanaume tunaweza kuoa hata kitoto cha miaka 18, hata tukiwa wazee, lakini wewe utapotezwa muda. Mimi nakuchana ukweli shem. Kama utaenda kumwambia we kamwambie, na kama utachukua uamuzi mgumu wa kuolewa na huyo Mpemba, tengeneza maisha yako. Masela sisi hatuna maana. Yule amekutimua tu kwake kwa sababu ya macho yake au macho ya watu mwezi huu mtukufu. Nini sasa? Kama kweli anayo hofu ya Mungu, asingetaka show mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yaani unaona kabisa mimi eti mwezi huu wa Ramadhani alafu eti mimi nahitaji kitu. Naheshimu sana mwezi huu sana. Sasa shemeji, wewe unanishauri nini? Olewa, haina mzunguko hiyo. Ndio shauri wangu. Haina mzunguko manake oe, yani sikwambii kwa kuzungusha. Yaani sikuzungushi zungushi. Olewa. Nimeweka nukta. Akaweza kuondoka. Sasa nikaanza kuwaza, niolewe kweli? Yaani hivi kwa nini hataki kunioa kwanza bwanangu? Niondoka zangu Chanika. Nikawa nampigia simu, labda tuzungumze kwenye simu bwanangu. Kaeka tena blacklist kama kawaida. Nikamtumia message. Nikamwambia toa basi blacklist tuongee. Akanijibu sitaki kuongea na wewe. Kama unataka njoo ghetto.
Unipatie. Nikamwambia wewe, yani wewe hauoni kabisa huu ni mwezi wa Ramadhani au unajitoa fahamu? Akasema kwani siku moja inadhuru nini? Kama hautaki usinitafute tena, achana mimi. Ile message ilikuwa imeniliza sana. Nikasema moyoni, amejua nampenda ananiumiza. Simtumii tena message. Mara naona SMS ya Mpemba imeingia katika simu yangu. Imetumwa na makopa mengi, alafu akasema kwamba bado sijakata tamaa. Nadhani unajua ni kwa nini nimekuwa king'ang'anizi kwako. Na nimekuwa ni mtu wa kutaka ndoa na wewe. Yote haya yanatokea tu kwa vile nimekupenda bure. Moyo wangu hauna chaguo jingine zaidi yako. Mimi nakupenda sana wewe uliyekuwa moyoni mwangu. Mapenzi yote ni kwa ajili yako. Usinifanyie hivyo. Nimeuita sana moyo wako. Sasa umefika wakati wa kuniitikia ili niwe wako. Nakupenda sana sana Hawa. I love you so much. Nilifarijika sana na ule ujumbe, lakini siwezi kuijibu. Nawaza na huku sipendwi, huku napendwa. Na tena nataka niolewe kabisa, nifanyaje jamani? Acha nikamwambia shangazi ukweli anipatie njia sahihi. Nawaza na huku nikiwa naelekea Chanika, nimefika Chanika sasa ilikuwa ni majira ya saa 5 za usiku. Shangazi yeye ni mtu tu wa kuzungumza na watu na kuzidi kuwapa ushauri. Nilimkuta alikuwa anazungumza na mgeni mwingine, yule kati ya wale wawili waliokuwa wamekuja jioni siku zile kufuturu. Alikuwa anazungumza naye akawa anasema kwamba kuna wanawake ambao ni malaya tu, yaani hata ungempatia nini angechepuka, lakini kuna wengine ni wewe mwanaume unayelazimisha awe malaya. Unafanya kazi na mke wako anafanya kazi, lakini unamwachia majukumu yote, yaani pesa yako haionekani. Hata kama unajenga, basi sawa, unajenga kimya kimya, hajui pesa inaenda wapi. Si unaelewa? Likija suala la ada ni yeye, unamwambia lipe. Likija suala la chakula hautoi hata mia. Ikija suala la mtoto kuumwa hata kujali wala hauoni kama una uhitaji wa kulazimika kabisa kufanya kama baba, wala kuulizia simu lazima kabisa. Mwanaume unakuja nyumbani unakula na unashiba, haujui hata chakula kimetokea wapi. Kwa sababu mke wako anafanya kazi, basi unahisi ni kazi yake tu kushughulikia kila kitu. Je, ulishawahi kujiuliza kama huo mshahara wake wa mke wako na vitu mnavyokula vinalingana? Ushawahi kujiuliza? Sikiliza, mimi nikukumbushe tu kitu kwa jinsi wanawake walivyoumbwa ama sisi tulivyoumbwa. Wanawake huwa wanachoka sana kutumia pesa zao kwa mambo yote. Mwanzo atatumia pesa yake, atajitahidi kulipia madeni mengi, lakini baada ya muda atataka kutumia pesa mwanaume pia. Sasa unaweza kuwa ni wewe au mwanaume mwingine, lakini mwisho unatakiwa kujua kwamba pesa mwanamke hailiwi bure. Hailiwi bure. Mwanamke atakuvumilia bila shida wakati hauna kazi, lakini akijua kwamba una pesa na hautoi chochote, basi atatafuta chochote. Yini atafanya nini? Manake hatujaelewa sasa. Bwana sikilizeni. Embu leo nendeni, mwanangu amesharudi. Kawazeni nilivyokuwa nimemwambia. Basi sawa, tunashukuru sana bwana shangazi. Haya, karibuni tena. Waliondoka wale wageni, mimi nilikuwa nimebaki na shangazi yangu, nilikuwa nimemwambia yote. Bahati nzuri alinishauri, akaniambia kwamba mwanangu, kubali kuolewa. Mimi shangazi yako nakwambia kubali kuolewa. Unaelewa vizuri. Na huyo mwanaume wako ambaye unampenda sana, si amekuweka blacklist katika simu? Basi wewe muweke blacklist katika moyo. Pa! Si unaelewa eh? Sawa mwanangu, fanya nusura uolewe na yule Mpemba. Aniambie ni wajibu jibu gani huko? Mamako mkubwa pamoja na mjomba wako wanasubiria jibu kutoka kwangu mimi. Sawa shangazi, wape jibu kwamba mimi nimekubali kuolewa. Wewe, asante sana mwanangu. Shangazi akawa amepiga simu kwa mama mkubwa na akawa amepokea. Akamwambia kwamba binti amekubali kuolewa. Mama mkubwa akaweza kusema sawa, tumefurahi kusikia hivyo. Sasa mama mkubwa akamwambia kaka yake, yani mjomba, yani huyu shangazi yake itakuwa amemwambia olewa, ila usiachane na bwanako. Au unaonaje kaka? Embu dada sikiliza, tutoe hizo fikra.
Za kusema kwamba atakuwa anamuwaza huyo sijui Juma huko Buguruni, hapana bwana. Tulichokuwa tunakitaka kimetimia. Binti amekubali kuolewa. Kaka, sisi wanawake tunajuana, tutoe majibu. Ila mimi nitamwambia Mpemba. Embo, umwambie nini tena? Basi bwana, usiku huu huyo Hawa aje aseme mahari yake iandikwe kwenye majibu. Ah, sawa, lakini naomba usije kwa kikwazo wewe katika ndoa ya Hawa. Kikwazo cha nini tena kaka? Hiyo kauli ya kusema kwamba utamwambia unamaanisha kwamba unataka umwambie nini? Kwamba naye bwana na anaolewa. Ili achane na bwana wake. Unadhani sasa kuna usalama katika ndoa ambao utakuwa unautengeneza? Sisemi, limenitoka tu jamani kaka. Basi sawa. Mjomba akawa amempigia simu shangazi ambaye ndio shangazi yangu huku Chanika nilipokuwa. Akaweza kuzungumza. Mama, Hawa anataka mahari yake iwe shilingi ngapi? Shangazi akaniuliza. Hawa, mahari yako shilingi ngapi? 700,000. Shangazi akawa ametoa jibu. Mjomba akakata simu akamwambia mama mkubwa, 700,000 ndio mahari ya Hawa. 700,000? Ndio. Ni ndogo au? 700,000 kwa kipi pale? Au ndio hataki ndoa huyo? Andika 300,000. Ah, dada, embu samahani basi. Mahari anataja mwenye kuolewa. Kwa nini tuandike 300,000 wakati mwenyewe amesema 700,000? Kaka, hii ndio inaweza kabisa kuleta ugomvi. Wewe sawa, andika hiyo 700,000 yako. Lakini mimi nimekwambia vizuri tu, andika 300,000. Dada, haiwezi kuleta ugomvi bwana. Niambie mambo ya mikaja, sijui na nini vile nishasahau. Uandika 1,000,000 tu, au mengine 300,000. Basi sawa. Basi sawa. Mjomba kama andika majibu pale ya barua, yaani kwamba mambo ya mikaja sijui na nini ni 300,000, na zile 700,000 za Hawa iko imetimia milioni. Na wakawa wamelala pale, asubuhi akawa amempigia simu mshenga, na mshenga akawa amekuja kuchukua majibu ya barua kurudisha kwa Mpemba. Sasa mama mkubwa amani akawa hana, akawaita wanaye akawaambia kwamba hebu jamani, Hawa anaolewa. Sasa wanawe wa kiume wakaweza kusema kwamba baraka hizo, baraka gani unadhani kwamba atakaa katika ndoa huyu navyomjua mimi? Mama, kwani Hawa kashawahi kuolewa? Hii ni ndoa yake ya kwanza. Wewe mzazi usizungumze mabaya juu yake. Usimwongelee vibaya Hawa mama, sio vizuri. Kaka Mudi alimwambia hayo maneno mama yake mzazi. Na hapo mama mkubwa akasema kwamba embo Mudi, sitaki kusikia neno la kunifunza mimi jinsi ya kuzungumza. Na leo wewe ndio utapika futari hapa nyumbani. Si mmeshazoea kila mwaka tu anapika Hawa. Sasa anzeni leo. Wote nyinyi wekeaneni zamu za kupika. Mmenielewa? Basi sawa mama. Mimi mchana nitaenda kununua vitu. Mudi utapika siku 3 mfululizo. Alafu ndio huyu mdogo wako atafuata. Sawa mama. Mchana mama mkubwa akaenda kwa Mpemba kununua tambi. Sasa Mpemba alimwamkia mama mkubwa. Shikamoo mama mkwe. Mpemba, ukitoa shikamoo inatosha tu hiyo mama mkwe. Vipi tena? Mama, leo nina furaha, majibu nimeletewa na mshenga wangu. Hivi karibuni nitafanikisha ile jambo, maana ni jambo la heri kabisa kwangu. Sasa mjomba akawa anapita pale dukani kwa Mpemba, lakini mama mkubwa hakumuona mjomba. Na mama mkubwa akaanza kusema, yaani wewe Mpemba, hivi wanawake wote haujawaona? Umemwona hawa tu ndio awe mkeo? Mama, kila ndege hutua katika mti upendao. Kwa kweli kutoka moyoni Hawa mimi nampenda sana awe mke wangu wa ndoa. Ndio sababu ambayo upendo umeweza kunituma na kuweza kuleta barua hapo nyumbani. Kwa hiyo hata katika ile mahari ambayo nimeweza kuandikiwa katika barua, mimi niko tayari kuweza kuongeza hata 500,000. Nampenda sana Hawa. Msikilizaji, mjomba aliposikia vile akawa amesogea karibu, akamsikia Mpemba anachokisema. Sasa mama mkubwa mpaka kilemba kilikuwa kimemtoka, kimemdondoka chini. Habari za kusema kwamba 500,000 zitaongezewa pale. Unaongeza 500,000 au ipungue 500,000?
Mama, mimi nazungumza habari za kuongeza na sio kupunguza. Kwa kipi pale wewe hadi uongeze 500,000? Mjomba akawa anasikitika maneno ya dadake, alafu yupo katika funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini unafiki upo katika moyo wake. Mpemba alimjibu mama mkubwa, wewe mama mkwe, hilo sio swali zuri kwangu ati kuuliza kwa kipi. Acha tufupishe mada, ulikuwa unataka nini nikuhudumie? Leo mbona usemi karibu mteja wa mie? We ni mama mkwe bana, siwezi kusema hayo mambo hayo kwako. Mama mkwe hiyo imeanza lini? Kwani umeoa tayari? Si bado? Nikaribishe unavyonikaribishaga bwana hapa dukani kwako. Mjomba akawa ameingilia pale. Akamwambia mama mkubwa, hebu dada sikiliza, chukua mahitaji toe nyumbani. Unamchosha muuzaji. Kaka mimi ni mkubwa bwana, mbona kama unanifatafata nyuma nyuma kwa nini? Dada nimekwambia bwana, nunua unachokitaka. Ama nunua unachokinunua, twende nyumbani. Mama mkubwa akawa amenunua tambi pale. Alafu huyo akaweza kuondoka na mjomba. Wakafika nyumbani, mjomba anamwambia mama mkubwa, dada dada dada, unakosea sana. Wewe sio kuzungumza maneno yale kwa Mpemba. Hivyo unajisaulisha kwamba wewe ni mama na tena sio mama mdogo, ni mama mkubwa. Hasa mimi nimekosa nini sasa pale kusema? Kumkataza Mpemba kuniita mama mkwe? Kwani ndoa tayari mpaka tuanze kuitana mama mkwe? Mapema yote hiyo. Kwa hiyo Mpemba akimuona Mudi amuite shemeji kabla ndoa au? Sawa, anaweza kumuita shemeji. Kwani Waswahili wanasema kwamba kila mwenye dada anaye shemeji au hawezi kukosa shemeji. Kwani shida nini hapo? Mama mkubwa anataka kuzungumza neno, mara nasikia hodi. Washenga wanaingia na hakutaka kabisa kukaa sana. Mmoja akamwambia mjomba, kama tulivyozungumza katika simu, yule bwana kaongeza 500,000 na pesa yote hii hapa, kaomba Ijumaa aje kuoa. Sawa, hakuna shida. Si unajua mwezi huu bwana hauna hata mambo mengi. Basi baada ya magharibi hiyo siku Ijumaa ndoa ipite, hakuna shaka yoyote. Sisi mpaka hapa sisi hatuna kauli. Basi sawa. Wakaondoka, lakini mjomba akawa ameshtuka. Mama mkubwa hakupendelea hilo jambo akawa amezungumza, lakini uso wake unaonyesha kabisa hauna furaha. Akawa anajiuliza kimoyoni, au alikuwa anamtaka Mpemba huyo kumwambia kwamba hawezi? Akamwambia, inabidi uwape taarifa ndogo kwamba Ijumaa Hawa inabidi aolewe. Kwani wewe simu hauna? Si unayo? Waambie mwenyewe, mimi siwezi kuambia. Sawa dada, mimi nitafanya hivyo, hamna shida. Mjomba akawa ameona kwamba kuna kitu hakiko sawa kwa dada yake. Basi kweli akawa amempigia shangazi wa kuchanika, akamwambia kwamba siku ya harusi inatakiwa mimi nirudi Alhamisi kwa ajili ya harusi yangu. Shangazi akasema sawa. Sasa kuanzia hapo shangazi akawa ameniweka chini na kuanza kuniambia maneno mazito juu ya kuelekea katika ndoa. Mwanangu, unaenda kuolewa sasa, katulie kwa mume wako. Laini hiyo ya simu badilisha kabisa, mambo sio mengi mwanangu. Sawa shangazi. Sikutaka kumkwaza shangazi yangu, nilikopi namba za rafiki zangu, lakini sikutaka kuambia juu ya harusi yangu, wasije kwenda kumwambia bwanangu kule Buguruni akaja kuleta fujo. Basi nikasajili namba mpya, nikawa nimetulia tuli na funga yangu Ramadhani. Upande wa bwanangu akaenda kwa rafiki zake kutaka ushauri huko. Oi, Amani vipi? Kakawa, sasa sikia mwanangu, mimi naomba unishauri tu. Demu wangu bwana mimi anataka mimi nimuoe. Na mimi sina mpango wa kumuoa. Juzi kati mimi nimemzingua tu pala akaondoka. Sijui yani inakuwaje kwaje. Wewe unanishaurije mwanangu? Hasa wewe hutaki kumuoa kwa sababu gani? Mimi sina pesa mwanangu, na ndoto zangu bahati mbaya nione nikiwa na pesa, yaani sitaki kuoa mwanamke mimi nikiwa mlala hoi. Rafiki yangu, acha mimi nikwambie kitu kimoja mwanangu. Pesa iweze kukuletea mwanamke ambaye siku kikwama atakuvumilia. Lakini pesa itakupa mtu ambaye siku ukikosa pesa atakuumiza na kukuacha vibaya. Kama unataka upate kwanza pesa ndio uoe, basi tambua kwamba unataka uoe adui yako atakayekuwa na kuchekea kisa pesa zako.
Lakini kama unataka mke wa kweli, yaani wa kweli kweli, hivyo hivyo ulivyo leo, atakayeridhika na wewe ndo mke. Sasa oa huyo dada, baki na ndoto yako ya kuja kuwa tajiri, ili hata ukija kuwa tajiri baadaye au ukija kuwa na hizo pesa, iwe fahari kwake kwamba alichagua mtu sahihi sana kwenye maisha. Oya amani bwana, mimi nakuaminiaga kwenye ushauri, lakini leo umezingua. Acha mimi nikuache kidogo, naona kama upo nje kabisa ndoto zangu. Basi fresh mwanangu, lakini angalia asije kuolewa ukamkosa unempenda. Aolewe wapi bwana, yule kanasa kwangu kama ulimbo. Si umeona kabisa mimi nimemweka blacklist. Angalia simu yangu kwa sababu ananisumbua sumbua tu, nimemtia blacklist. Cheki namba hizi, cheki message anavyotuma tuma hivi. Anajibebisha sana kwangu yule bibie. Ya, au sio? Poa. Waliachana pale, kila mmoja akawa ameelekea kivyake. Upande wa mama mkubwa msikilizaji akaenda kwa shoga yake kumwambia kwamba swala la ndoa yangu, lakini sasa akawa amempatia dukuduku zito kabisa kidogo. Shoga yangu, yule Mpemba sikampenda bwana Hawa, na tena akaleta barua anataka kumuoa Hawa. Hey jamani, lili lili lili, yani jambo la heri hilo. Hata mama yake Hawa huko alipokuwa jamani, alipokuwa amepumzishwa, atafurahia sana kuona mwanae anaolewa jamani. Ni jambo la heri jamani, Mungu amtangulie jamani katika ndoa yake. Yaani shoga wewe, haukumbuki kwa hiyo? Hebu nikumbushe, manake mwenzio mimi swaumu imenikamata hapa, hata kumbukumbu zimepotea. Hebu nikumbushe. Hebu sikiliza sasa. Yule Mpemba mimi nampenda kweli kutoka siku ya kwanza alipokuwa amefungua duka pale. Yaani siku ile nilikwambia umri ungekuwa unarudishwa nyuma, mimi ningeenda kurudisha nyuma kwa ajili ya yule Mpemba. Anaongea vizuri, meno yake yamepangika vizuri akiwa anacheka. Yaani ni mkaka fulani hivi mzuri kweli. Basi ndio umpende kama mwanao kaja kuoa tena. Utasemaje tena hapo? Sawa, lakini Hawa sio mke sahihi sana kwake. Bora angeoa mwanamke yoyote mtaani hapa, lakini sio Hawa. Hawa anatembea na muuni huko Buguruni. Hawa hawezi kubadilika, hawezi kuwa mke. Shogangu, hayo ya kwao wenyewe. Wewe mzazi kuomba tu Hawa asiwaze mambo ya nje, na tena atulie katika ndoa yake, na tena anaolewa mwezi wa baraka huu, mwezi wa toba. Wewe ni kuwaombea tu, sio kuzungumza hivyo. Basi sawa shogangu, acha inyeshe tuone panapovuja. Unamaanisha nini? Shoga, acha niwahi bwana kwenda sokoni kununua miogo na viazi mimi nikapike iftari. Haina shida. Sawa. Basi mama mkubwa akaenda zake sokoni akawa amerudi. Sasa mshenga alienda kwa mama mkubwa siku ya Jumatano akiwa na nguo ya harusi ya kunipatia mimi. Akawa amempatia mama mkubwa. Samani, nimepewa nguo hii ili Ijumaa mke mtarajiwa pendeze bwana, avae hii. Sawa. Mshenga kutaka kukaa pale akaweza kuondoka. Mama mkubwa akawa amefungua nguo, akaiweka katika enka ya nguo, akaining'iniza vizuri, akiona ni nzuri sana akasema kimoyoni, ngoja nichome moto kwa hapa katika ziwa isivaliwe vizuri ili avae manguo yake mengine. Na kweli bwana, akaenda katika jiko la mkaa na banio lake akawa amechukua moto kidogo ni achome nguo ya harusi katika ziwa. Sasa kaubana moto vizuri, anapiga hatua katimize dhamira yake ya kulichoma gauni langu nguo. Basi kidogo ikasikika hodi. Mona, na hapo ilikuwa kabla hajafika katika nguo. Mjomba alikuwa ameingia. Karibu kaka. Asante, vipi umeondoka? Kina nani? Washenga walisema wamekuja hapa kuleta nguo ya harusi. Ndio, wameleta hili hapa. Nilitaka nilifushe kwa kutumia udi kidogo, harufu harufu, manukato. Ili mwanetu siku anukie. Embu iache tu. So unajua kila mtu anayo manukato yake anayoyapenda mwenyewe. Sawa. Mamkubwa dhamira yake ilikuwa imeishia pale. Sasa upande wa shangazi akawa ameniambia kwamba mwanangu, leo hii mimi nimekuletea kungwi. Licha kwamba unasemaga mimi pia ni kungwi, najua kukufunda, lakini leo nimekuletea. Akufunde vizuri, manake sasa ndio unaenda katika ndoa. Unaenda kwenye ndoa. Akasema sawa shangazi. Kungwi yule Alikuja akamwambia shangazi, toka nje manake nataka kumfunda mwali wangu vizuri. Sitaki awe na aibu yoyote ile na wewe. Sawa. Shangazi akaweza kutoka nje. Kungwi akanishika kichwa akawa ananiambia kwamba kivutio cha mume. Wanaume wanapenda sana wanawake wanaovutia kihisia. Mwale unaenda kuolewa, ujue kumvalisha mume mavazi yanayovutia. Si vibaya kama utavaa kanga moja endapo uko na mumeo ndani. Sio vibaya. Tambua kwamba unapokuwa karibu na mume wako mnatakiwa mjiachie. Hakuna ubaya endapo mume wako anarudi kutoka kazini akiwa amechoka, wakati unapomtengea chakula baada ya kuoga ukiwa na kanga moja au night dress. Unaweza kuona hilo ni jambo dogo, lakini kisaikolojia utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Hata kama ameudhiwa kazini, kwa kumfanyia hivyo tu ni lazima atasahau maudhi yote huko kazini, kwa kukuona wewe kwamba ni mke pendwa na unayempenda sana. Jambo lingine, mwanamke usafi. Kwa kawaida mpangilio wa vitu vya ndani hasa chumbani, unapokaa mbovu unaweza kuathiri kabisa hata tendo la ndoa. Kama chumba ni kichafu, vitu havijapangwa vizuri, kisaikolojia kunapunguza msisimko wa kufikiria tendo na hata kumfanya mwenzako achukie kabisa kufanya nawe tendo. Hivyo basi ukadhani kwamba hakupendi. Mwanamke, tandika kitanda chako vizuri, panga chumba chako vizuri kivutie, sio kikae tu shaghala baghala. Chumba kinapokuwa kisafi na kitanda kinapokuwa kimetandikwa vizuri, pamoja na wewe uko safi, kisaikolojia kutamfanya mwanaume wako awe na hisia na wewe kwa haraka sana kuliko kawaida. Mazingira mazuri ya nyumba pamoja na unadhifu wako wa mwili wako vitamfanya mume wako hata akiwa kazini anakumbuka kurudi nyumbani mapema. Hakuna kitu kinachomchukiza mwanaume kama kuwa na mwanamke mchafu asiyejipenda. Sio lazima ujirembe sana, lakini jitahidi uwe msafi, oga vizuri, paka mafuta yako au losheni yako, jipulizie manukato kidogo yanayomvutia mwanaume wako. Sio lazima utumie gharama kubwa sana. Usafi wa kawaida unatosha. Na kupaka kalosheni kako kadogo kadogo kuna kufanya ngozi ya mwanamke kuwa laini, yenye kuvutia, inaleta msisimko kwa mwanaume wako. Alimaliza, nikashika vizuri. Siku ikaenda msikilizaji, ikaja siku ya ndoa yangu ikafika, nikaja kuolewa huku kwa mama mkubwa Kiwalani. Japokuwa sikuona furaha sana ya mamangu mkubwa, lakini hilo kwangu mimi sikulifikiria sana. Niliondoka kwa mwanaume wangu, nikawa sasa naenda kuitumikia ndoa. Siku ya kwanza ilisha vizuri, siku ya pili mwanaume wangu akawa ananidekeza sana kwa mahaba tele ya hapa na pale. Nipo kitandani, simu yangu ipo katika chaji, SMS ikawa imeingia. Nikawa sina wasiwasi tena msikilizaji. Namba si mpya, anajua namba yangu ni shangazi yangu tu, pamoja na mamangu mkubwa, pamoja na mjomba na watoto wa mamangu mkubwa wachache. Nikamwambia mume wangu nisomee hiyo message. Sasa mume wangu akawa anasoma ile message. Sura imebadilika, najiuliza SMS gani tena hii? Akanigeuzia nisome mwenyewe. Namba ilikuwa ni ngeni, kilichokuwa kimeandikwa kwamba nisamee mpenzi wangu. Nisamee sana mpenzi wangu, najua unaumia sana juu ya hili mpenzi wangu, lakini niseme tu kwamba nakuomba hata dakika moja unisikilize. Najua moyo wako jinsi unavyonung'unika na kulalamika kwa nini ulinipenda. Najua kuna muda unanichukia sana na kuniona kwamba sina maana kwa hili jambo lililotokea. Licha ya yote mpenzi wangu, nikupe pole, lakini pia nikuombe samahani juu ya hili swala lililotokea. Turudi kama zamani mpenzi wangu. Nimechoka na haya maisha ninayoyapitia sasa. Moyo wangu unaniuma sana kwa nini nilifanya jambo la kukuuzi, ingali bado nakupenda. Nafsi yangu inanilaani juu ya upuzi nilokuwa nimeutenda. Mpenzi, najua natambua jinsi tunavyopendana. Si haba tukasuluhisha ili jambo, ili moyoni mwetu ama mioyo yetu ibaki na amani. Wewe ndiye chaguo langu, lakini pia wewe ndio moyo wangu. Japokuwa nimefanya kosa, lakini nakuomba nisamehe sana mpenzi wangu. Leo simu zangu haupokei, wala SMS zangu haujibu.
Ukweli naumia kupitiliza, lakini nakuomba pia unisamehe mpenzi wangu. Kipindi kigumu ninachokipitia nitaondolewa na msamaha wako. Kusema kweli na hapa sitarudia tena kosa lolote la kukuumiza moyo wako. Kikubwa nakupenda sana mpenzi wangu, na kama umenisamehe na kuomba unijibu basi SMS. I love you so much. Mwa mwa mm, mm, mm. Siwezi nikawa na chumchum tu hapa msikilizaji, alafu kuna mwanamama ama kuna mama, kuna kabebi huko kanasikiliza chumu yangu hapo kakajua Mr. Elnai ni chumu. Nilikuwa nawaza hii message ilikuwa bwana wangu mimi, namba yangu ameitoa wapi? Maana ni message yake. Nawaza mume wangu ananiuliza pia, unajua hiyo namba? Nikamwambia sijui mimi namba nani. Akasema nakuomba simu, nikupe hizo namba nipige simu. Nilimpatia simu akawa amechukua namba, akapiga simu kupitia simu yake. Simu ikawa haipatikani. Akaniambia mbona hapatikani? Nikamwambia mpigie tena, inawezekana ni mtandao tu. Yaani ninavyozungumza hivyo msikilizaji, nilikwisha kujipanga kumwambia kama nina mume na tena nikome. Akili yangu yote nilikuwa najua kabisa ni bwanangu Juma. Huku nilikuwa nawaza namba ametoa wapi? Mara tena haipatikani. Nikamwambia mume wangu, nikamwambia angalau usajili. Akasema sawa. Basi akafanya kama anahitaji kurusha pesa hivi kutazama usajili. Jina ni jina la kike. Jina limekuja Halima Saidi. Mume wangu akawa ameniambia, mke wangu, hili jina sio geni, linakujaga mara kadhaa nikiwa narusha pesa dukani kwangu. Embu acha nilisave namba na nisave kwa jina hili hili. Nikamwambia ni mwanaume. Akasema ni mama hivi wa makamo, au hii namba kuna mtu alikuwa anaitumia? Nikamwambia ndio sijajua mke wangu, acha tulale tuwahi kuamka kula daku usiku, maanake bado funga inazidi kuendelea, bado tuko katika mfungo wa Ramadhani. Nikamwambia sawa. Tukalala, na huku mimi nikawa nawaza sana juu ya hii namba iliyokuwa imenitumia ujumbe mzito, lakini baadaye usingizi ulinipitia. Basi tulimaliza majira ya saa 7 vizuri kula daku, hakuna usumbufu wote. Sasa siku hiyo nikaenda kukaa dukani kwa mume wangu. Palipokuwa pamekucha, kwa amekuja Asma rafiki yangu kunilaumu sana. Akaniambia, hawa, yaani umeshindwa kabisa kunialika katika ndoa yako. Nikamwambia nisamehe sana, mambo yalikuwa ni mengi alafu ya ghafla sana rafiki yangu. Akasema ni mimi nakuja kuambiwa na shoga wa mamako mkubwa kwamba mwenzio anaolewa leo hii na kupigia simu sikupati hewani. Hasa nimeumia sana, sio siri. Nikamwambia nisamehe sana Asma. Narudia tena nisamehe sana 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 shoga yangu. Tupo kwenye mwezi mtukufu huu. Usiniwekee kinyongo na kwamba nisamehe sana. Ni jambo la ghafla. Mume wangu akawa amenisaidia pale baada ya kuwa amefika kwa sababu alikuwa ametoka. Akasema shemeji, msamehe mwenzio bwana, ndoa ilikuwa ni ya ghafla sana. Akasema sawa. Naomba basi unirushie pesa. Namba hii hapa nimeagizwa na shoga wa mamako mkubwa. Akasema sawa. Mke wangu jifunze basi kurusha pesa sasa. Shika simu. Namba ni ya Voda hii hapa. Mtumie. Ni M-Pesa eh? M-Pesa. Haya poa. Na mimi nilikuwa nimemjibu mume wangu nikamwambia sawa basi. Nilikuwa nimechukua simu ya Voda pale ama simu ya M-Pesa kwa za kutuma ile pesa. Sasa katika kuweka namba ilikuwa limekuja jina Halima Saidi. Nikakumbuka nikamwita mume wangu nikamwambia mume, jina ndo hili hapa. Shoga yangu Asma akawa anashangaa. Hajui kitu. Sasa mume wangu akawa amemuuliza Asma, umesema nani kakuagiza? Shoga yake mama mkwe wako ndo ameniagiza. Okay sawa, ni si yule pale kijiwe Samli pale? Ya ndo yeye. Namjua bwana, nakujaga hapa kurusha pesa hapa. Sawa, kwani kuna nini? Hakuna kitu shemeji, kwa hata na amani tu. Mimi nikampa signal tu shoga yangu, akamwambia tutaongea. Sawa shemeji, acha mimi niende. Asanteni sana. Haya, karibu tena. Alipoondoka tu mume wangu akawa ameniambia, jioni twende kwa yule mama tukamuulize namba hii anaifahamu. Sawa mume wangu, hamna shida. Tukafanya biashara vizuri pale. Nilikuwa najisikia raha sana, nachezea pesa tu. Mara napokea, mara natoa. Yaani mikono ilikuwa inachezea pesa mpaka swaumu sioni kali. Saa 7 mume wangu akawa ameenda zake kuswali. Anarudi akaniambia, Na mimi nikaswali. Yaani alikuwa ananiongoza katika njia iliyokuwa imenyooka sana. Lakini kabla hatujafunga duka, SMS ikawa imeingia katika simu yangu. Tukafungua tena. Namba ilikuwa ile ile. Nilikuwa nasema kwamba hello baby, moyo wangu hukosa furaha nisipokuona na nisipopata maneno matamu kutoka kwako. Siwezi kusema kwamba niko poa hadi pale nitakapojua hali yako. Haya yote ni kwa ajili ya ukimya wako. Je, haujambo liko? Mamangu akawa amepiga simu. Wakati huo huo simu haikupatikana, kwa ameniambia da, huyu mgombanishe sana, lakini twende tutajua ni nani na kwa nini afanye haya sasa. Nikamwambia sawa mume wangu, nafurahi sana kuona kama ukiniongoza katika njia sahihi. Tuko tumemaliza kufunga pale duka, tuko tumeenda kwa huyo mama mwenye jina la usajili. Mamangu akawa amemuuliza vizuri tu, jamani, msinitaje kweli bwana, huu ni usajili wa kwangu mimi, lakini nilimsajilia mama yake mkubwa huyu dada. Nikawa nimemsajilia namba. Alikuja kuniambia kwamba laini yake inadaiwa, akitumia pesa inakatwa. Kwa hiyo akawa ameomba mimi nifanyaje? Nimsajilie laini. Sawa, na sisi tunakuomba basi asijue kama tumejua kwamba ni yeye kweli. Sawa eh? Mamangu akawa amesema hivyo, na huku mimi nilikuwa nawaza kwa nini mama mkubwa afanye hivi. Kwa hiyo tuliondoka mpaka nyumbani, nikamwambia mume wangu. Nikamwambia mume wangu, mimi nahitaji nimpigie shangazi zangu Chanika. Kabisa, yani siwezi kulifumbia macho ile jambo. Mke wangu wa ndoa. Ndoa inataka uvumilivu. Na siku zote adui wa ndoa za watu wengi ni ndugu wa karibu. Usimwambie mtu yoyote. Dawa ni moja tu, na kwamba hiyo laini ikae kwenye simu yangu, alafu nitakuwa na chat naye. Tutajua ni lengo lake ni lipi. Tatizo inaniuma sana mume wangu. Wewe usijali. Usijali. Mume wangu akawa amechukua simu, akaandika namba, alafu akatuma ujumbe. Hai. Ikajibiwa tena, mambo poa, niambie mke wangu. Umeamua sasa kuolewa wakati mimi nakupenda sana. Mume wangu akacheka sana kwa SMS ile ilivyokuwa imeandikwa. Wewe ulishindwa mwenyewe tu, ila sio mbaya, lini tuonane? Naomba uombe talaka kwa mume wako, urudi kwangu, maana mimi nakupenda sana. Tuonane kwanza, omba talaka kwanza, tukionana tuwe kama zamani, mimi nakuja kukuoa. Nikamwambia mume wangu, siwezi kuvumilia, naenda kwake saa hizi. Mama mkubwa anachonifanyia sio vizuri. Uendelea kuchati naye. Yaani mama mkubwa kunifanyia mimi hivi? Mke wangu kipenzi, mtulia kwanza, usikurupuke. Na tuliaje mume wangu? Kama ungekuwa haujui hili jambo, unadhani kwamba mimi ungenichukuliaje? So ungeona kwamba mimi bado sijatulia. Hebu mke wangu tulia basi. Nikwambie kitu, kabla mimi sijakuoa. Nilijua nini? Nilitulia nimsikilize mume wangu. Akanipakata pale taratibu na huku SMS zilikuwa zinaendelea kuingia. Mbona kimya dia? Tuchate media. Baby, au mume ukarudi? Mume wangu akaanza kuniambia, ili jambo lisikuumize sana. Kabla sijakuoa huyu mamako mkubwa alitaka kabisa mimi nisimwite mama mkwe. Alikataa kata kata. Nahisi ya kupenda wewe ulio na mimi. Wewe ukisema kwa shangazi yako, jua ule ndo upande mwingine kabisa, yani kiumeni. Utakuja kuleta mpasuko mkubwa sana, kikubwa. Tushamjua mbaya ni nani. Basi ni kumchora tu. Mume wangu, ivunje hiyo laini tuone SMS zake atatumavi. Sawa, ngoja tuivunje. Watu wengine hawaoni kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, wanataka kugombanisha watu tu. Na kule mwanaume wangu alitoa laini akawa ameivunja. Nilikuwa nimeingia jikoni nikawa napika daku na huku nikiwa namwaza sana mama mkubwa. Yaani akili yangu yote ilikuwa inamwazia vibaya. Yaani kwamba tuseme akili yake pia ilikuwa inamshauri kwamba mimi niendelee kuzini tu. Nikawa nimemaliza kupika daku tukala, tukapumzika. Asubuhi mimi nikawa nafanya usafi pale nyumbani. Mamangu akaelekea kazini. Sasa kwa upande aliyekuwa bwanangu mimi Juma akawa amezisikia taarifa za mimi kuolewa. Ikabidi elekee kwa rafiki yake kumwambia, na rafiki yake alimwambia pia.
Kwamba mwisho wa kumchezea ulifika. Mwenye nia njema amemuoa. Ulikuwa unamuona wa nini? Wenzio walikuwa wanajiuliza watampata lini. Hebu acha maneno yako bwana. Unajua mimi nampenda sana Hawa. Ndio mke wa mtu sasa. Utapendaje mke wa mtu bro? Wewe ni mjinga sana wewe. Hebu acha mimi nikuache. Naona kabisa swaumu imekukamata katika kichwa. Utajua mwenyewe, lakini ndio hivyo, ni mke wa mtu yule. Akaondoka zake. Lakini wazo la Juma, alikuwa anahitaji kuja Kiwalani nilipokuwa naishi, yani kutafuta mahali nilipokuwa naishi kwa sasa hivi. Ni yake nilikuwa sijui ni nini. Upande wa mama mkubwa, usiku kucha alikuwa anatuma SMS, azijibiwe. Anapiga simu haipatikani. Akaenda dukani kuniulizia, alikutana na mama wangu. Habari yako? Salama mama, shikamoo. Mbona mkeo hapatikani hewani? Mamangu akashangaa kimya kimya. Mama mkubwa hakuitikia shikamoo yake, lakini pia akaulizia kwamba eti mwanamke wako hapatikani hewani. Inawezekana simu pengine itakuwa imeisha chaji. Ndio toka jana usiku mpaka saa hizi asubuhi hapatikani. Samahani mama, pengine unaweza kunipatia maagizo nikirudi nyumbani nimwambie. Mwambie awashe simu. Sawa. Akaondoka na huku mama wangu anamwangalia sana, hammalizi. Jioni akarudi. Mama wangu tulikuwa tumefuturu, akawa ameniambia aliyojiri. Nikamwambia naomba twende tukasajili laini nyingine mpya mbili. Moja nitampigia simu na kumwambia hiyo ni namba yangu ya sasa hivi, situmii simu. Alafu nyingine itakuwa ni ya kwangu ya kuwasiliana na shangazi yangu. Yaani kwamba nitamwambia tu kwamba sasa hivi situmii simu. Nyingi. Alafu nikishamaliza navunja. Akasema sawa. Au nitaweka pembeni kabisa, nitamtia blacklist. Ila nitakuwa siwashi ile line. Akaniambia sawa mke wangu, twende tu tukasajili line turudi dukani. Watu wanalalamika nafunga duka mapema sana siku hizi eti kwamba kwa sababu nimeoa. Ila watu nao hawajui kwamba umeoa. Wanataka ukesha kama zamani. Bwana, utaweza bwana. Maana mazoea yana tabu sana. Nitafanya mpango mdogo wangu aje hapa. Yeye ndio awe anakesha pale dukani. Sawa mume wangu, hamna shida. Sasa tukaweza kutoka tukaenda kusajili line, ndio nakutana na aliyekuwa bwanangu yule wa zamani Juma njiani. Amekunja sura eti anatuangalia. Alafu akawa ameniita kwa nguvu. Eti Hawa, Hawa. Hebu acha huo mkono hapo. Njoo hapa. Mume wangu akasema, mke wangu nani huyo? Anakuita kwa amri kiasi hichi. Sijamjibu mume wangu. Naona yule aliyekuwa bwanangu anakuja tulipo. Anakuja mbio mbio kweli kweli, yani kwa ghadhabu sana. Naona anakuja kwa ghadhabu sana. Mara ghafla nasikia sauti ya mjomba. Wewe kijana unayemwita Hawa kama mke wako ni nani wewe? Ni nani? Yule aliyekuwa mchumba wangu akawa ameondoka mbio. Hakutaka kujibu. Mjomba akatufuata akatuambia, Hawa na mume wako sasa hivi mpo katika ndoa, ila majaribu naona yanatokea sana. Mwe makini sana katika ndoa yenu hii. Sawa, alijibu mume wangu, lakini nashangaa mimi nilikuwa nimeropokwa. Nikasema mjomba samahani na mume wangu samahani, japokuwa umesema nisiseme, lakini hii acha mimi nizungumze mjomba. Mama mkubwa anafanya nilizungumza ya SMS yote nilimwambia mjomba. Mjomba akasema kwamba nahisi hata huyu kijana ametumwa na mamako mkubwa. Lakini sikilizeni, haya yanatokea sana katika ndoa za watu wengi. Yaani mama wa siku hizi ni baadhi yao huwaga wanafanya mambo ya ajabu ajabu tu katika ndoa za watoto wao. Sasa nakuomba kujua nyinyi mmeamuaje? Naombeni kujua. Mjomba, hapa sisi tunaenda kununua laini mpya moja, nitampatia mume wangu ajifanye ndio mimi, alafu tuone ila zake yeye mama mkubwa anataka kusema nini. Samanini sana kama nitakuwa nimekosea, lakini naomba hiyo laini niwe nayo mimi ili nione kwa macho yangu anayoandika, alafu nikilikamilisha ile jambo kimya kimya, maanake akija kusikia shangazi yako Chanika ataona kabisa ukoo wetu, yaani upande wa mama yako hatuna akili, na kumbe mmoja wao ndo akili hana. Sio, nielewe. Kwa hiyo samanini sana katika neno hili, ila ndo ukweli wenyewe. Ukweli wa namna kama hiyo.
Sio, mnanielewa? Sawa mjomba. Kwa hiyo tulienda kweli kwenye kusajili laini kwa jina langu mimi, alafu nikawa nimempigia simu mkubwa. Halo mama. Nani Hawa? Ndio mimi mama, natumia hii laini kwa sasa hivi. Ah, ile nyingine ina nini sasa mwanangu? Toka jana mimi nashangaa tu haisomi katika simu yangu. Na ndio nikawa nimebadilisha, ila watu wote nishawaambia natumia hii laini, mpaka mjomba nishamwambia. Ah, sawa mwanangu. Sawa mama. Nikawa nimetoa laini nikampatia mjomba akaweka katika simu yake. Akaniambia kwamba hapa binti yangu umemaliza kazi. Sasa shangazi yako mpigie kwenye simu ya mume wako, mwambie simu yako mbovu, usimpe namba hiyo hiyo mpya. Wanaweza wakakutana na mama yako mkubwa akampatia namba hiyo. Alafu tutulie kwanza, atume SMS zake kwangu nione kwanza. Sawa? Tukasema sawa mjomba, mna shida. Na kweli tulikuwa tumeachana pale na mjomba tukaelekea dukani. Siku ikapita vizuri msikilizaji. Sasa siku mbili akaja mdogo wa mume wangu. Akamekaa siku mbili pale dukani akazoea. Mume wangu akaniambia sasa ni muda wa kwenda Zanzibar kujua na kuwafahamu ndugu zangu zaidi. Na kweli nilimwaga mjomba kwa kupitia simu, nikawa nimemwaga shangazi kupitia simu ya mume wangu, na mjomba akawa amemtumia SMS mama mkubwa kupitia ile line yangu, akajifanya kwamba ni mimi sasa. Akasema kwamba shikamoo mama mkubwa, mimi naenda Zanzibar kwa wakwe zangu. Yaani hapo mjomba ndo ametuma message. Akasema sawa mwanangu, safari njema. Wakaishia hivyo. Sasa mimi na mume wangu tukawa tumefika Zanzibar, mji tulivu Pemba. Niko nimekaribishwa vizuri mpaka nasikia raha kweli kweli ya ndoa. Mawifi wachangamfu, ndugu wote wachangamfu, yani mpaka raha jamani. Sasa usiku sana, na kumbe mama mkubwa akawa amechukua ile line yake ya kugombanisha, akawa ametuma SMS ya mapenzi. Akili yake msikilizaji alikuwa anatuma kwangu. Na kumbe line alikuwa nayo kaka yake ambaye ni mjomba wangu mimi. Akawa ameandika na maua yake mwenyewe katika SMS. Akaanza kutuma. Eti hello baby, habari za muda huu? Nimeona ni wewe wa mwanzo kabisa kukutakia usiku mwema. Bila shaka sijachelewa mpenzi. Nashukuru kwa sababu nimepata mwanamke bora, mwanamke ambaye ni wa tofauti sana. Najiuliza ulikuwa wapi muda wote na kwa nini hatukujuana mapema. Sifa yako nikupe hongera kwa kuuteka moyo wangu na kunisaulisha machungu yote niliyokuwa nimeyapitia nyuma. Nikwambie kitu baby, bustani inahitaji maji ili iishi. Bustani inahitaji kuchimbuliwa ili nawiri. Na muda mzuri wa kulitilia maji ni mawio lichomozapo jua. Hongera kwa kuwa unajua kutunza kabisa bustani yako na kumwagilia maji kila leo ili endelee kupata uhai. My dear, nimeongea maneno mengi mazuri ambayo sikuwahi kabisa hata siku moja kumwambia mtu mwingine zaidi yako. Nakupenda sana mahabuba. I love you. Mjomba akawa amemaliza kusoma message. Alishika kichwa akawa anajiuliza, ajibu au ampigie simu amwambie ukweli. Maanake sio poa. Wakati anawaza msikilizaji akaona SMS nyingine ikiwa imeingia. Kwani haujaumisa hata kidogo jamani? Mjomba akaona kabisa mama mkubwa ana lengo la kuharibu ndoa yangu. Alichokifanya akatoka akaenda kwa mzee Makamo. Yaani alikuwa anaitwa mzee Makamo na alikuwa ni mzee wa makamo kweli kweli kumshirikisha ile jambo. Alimkuta mzee yule alikuwa anazungumza na vijana mambo ya mafumbo tu, lakini ni mambo ya maana kweli kweli. Akaweza kuzungumza kwamba tunaishi katika enzi ambapo upendo ni wa gharama sana, lakini ngono ni bure. Kupoteza simu kunauma zaidi kuliko hata kupoteza heshima. Maendeleo yanapimwa kwa ukosefu wa aibu, na sura inathaminiwa sana kuliko hata tabia. Pizza inafika haraka sana kuliko gari la wagonjwa. Uongo unaheshimiwa kuliko ukweli, na watu wanaogopa majambazi zaidi ya Mungu. Ili pesa zimekuwa Mungu mpya, na huku familia na marafiki wakitengana kwa sababu ya mali. Ndoa ni mzigo, lakini mahusiano ya muda mfupi ni ya kawaida. Tunataka kila kitu haraka, mafanikio, pesa na hata mapenzi, lakini tunapoteza utu wetu njiani. Basi bwana, mjomba alipofika pale akawa amemsalimia yule mzee na vijana waliokuwa pale wametawanyika. Alikwisha kuwasalimia, akamwambia yote ya mama mkubwa.
Yule mzee akaweza kusema kwamba dai bana, hapa ni siri nzito sana zimejificha. Na yule mzee akaweza kuendelea kumwambia mjomba kwamba hili si la kukaa nalo moyoni tu. Sumu siku zote haivumiliwi. Cha kufanya wewe nenda na hii simu kwa dada yako, ukifika pale ipige hii namba kwa simu yako. Ikipatikana hapo hapo unamwambia ukweli wake, kwa sababu hii namba sio yake. Anaotumia, anaitumia kwa matukio. Au ukiona ugumu kashirikiane na aliyekuwa amefanyaje, alimsajilia. Mumkomeshe huyo dada yako. Ndoa jambo zito sana, asitake kulitia doa. Mimi nashukuru sana mzee, nimekuelewa. Ila nimeona ajabu sana wakati hajaolewa Hawa alikuwa anasema kwamba mwanetu anazini kila mwaka, anarudi nyumbani ikifika Ramadhani. Sasa leo hii ameolewa kwanza ndo kwanza anaanza visa. Yeye mwenyewe mamake mkubwa. Usiwaze hilo jambo ni zuri sana kumwambia ukweli. Ufisadi wake umejulikana, sio mtu mzuri hata kidogo. Basi sawa mzee wangu, nashukuru sana. Asante kwa kunielewa. Mjomba sasa akaweza kutoka, alikuwa anaenda kufanya yale alikuwa ameagizwa na ule mzee wa makamo. Akafika kwa dadake, yaani mamangu mkubwa. Alimkuta na simu mbili, moja mpya, moja kuukuu. Mjomba akajifanya kama hajui kitu. Oh, naona dada upo na simu mpya hapa. Maendeleo tu kaka. Vipi, mbona usiku kuna shida gani? Hamna bwana. Nimekuja kula daku kwa dada yangu. Si unajua tena mimi siko vizuri. Hali ya Dar es Salaam hii mvua mvua, kwa hiyo kazi hazionekani bwana. Ndio tunapika, karibu. Wanangu wote wameenda kuangalia mpira, hawajarudi mpaka sasa hivi. Asante sana dada. Sasa mjomba akawa ameshika simu yake, akajaza zile namba akapiga. Ikawa inaita ile mpya. Mama mkubwa alimtoka macho kweli kweli kuona namba ya mjomba kwenye simu yake ya mchezo, ama kwenye simu yake ya michezo ya kutaka kabisa kutenganisha ndoa yangu. Mjomba akasema, dada, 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 Ramadhani yote hii umekuwa mnafiki katika ndoa ya Hawa. Hii namba unaitumia wewe na tena umenunua kwa simu mpya utenganishe ndoa mpya. Dada, hebu niambie, huyu Hawa amekukosea nini mtoto wa marehemu mdogo wako? Niambie dada, niambie. Mjomba chozi lilimtoka kwa hasira, na huku mama mkubwa akiwa amedua, hajui atajibu nini. Mjomba akamuuliza tena, dada, nakuomba niambie, leo kweli niambie, kwa nini unafanya hivyo? Kaka, ni mimi nimefanya nini kwani? Hivi unajua kwamba msikilizaji, mama mkubwa alijizima data na huku anazima eti ile simu ili mjomba asiweze kushtukia mchezo. Lakini mjomba akamwambia, acha nikwambie tu kweli, hii laini hawakasajili tu, akanipatia mimi na kuna namba yako. Hakuna namba ya mtu yoyote sasa hivi. Huu ujanja unaotumia wameugundua na sio vizuri kwa mama kumfanyia hivi mwanae. Kaka bwana, naomba nisamee tu, ni shetani tu kanipitia kakaangu. Sasa ndio naona nakosea, nisamee tu kakaangu, kabla mambo hayajavuma huko yakawa makubwa. Na ndio maana nimelivaa mimi ili asivume, ni matusi kwenye ukoo na tutukanisha sana wewe. Basi sawa, mimi sitarudia tena. Sawa dada, naomba hiyo laini nikaivunje pia. Sawa. Mama mkubwa alimpatia laini mjomba, na mjomba akamwaga mama mkubwa akaweza kuondoka. Alinipigia simu akaniambia kwamba yote yaliyojiri na akaniambia kwamba nimsamehe mama mkubwa. Nikamwambia sawa. Lakini kwa upande wa aliyekuwa bwana wangu aitwaye Juma, alikutana na rafiki yake, na huyo rafiki yake alimwambia kitu. Akamwambia kwamba oya, demu wangu anataka nimuoe, alafu mimi sina mpango huo. Oya bro, muoe asije akakukuta kama alionikuta mimi kaka. Yaliokukuta yapi tena? Akaolewa. Demu nilikuwa namkubali sana yule. Nikajua kwangu kanasa, lakini ndio hivyo. Sikuwa nataka halali. Na mwisho wa siku sio wangu tena bro. Kwa hiyo ili swali ukiniuliza kwamba demu wako nataka umuoe, oya, cha kufanya wewe muoe tu. Kumbe inabidi basi tubadilike. Kama demu unamolewa, fungane ndoa tu. Maana maisha ndio haya haya. Au vipi bwana ndugu yangu? Ndio maana yake sasa.
Yaani sasa hivi mwanangu nikipata mwanamke mimi ambaye nimemolewa, sitaki kabisa kurudia makosa. Naoa bro. Basi poa. Acha na mimi nikawashirikisha wazazi wangu nimuoe yule dem. Mapitio yako mwanangu asije kunipita na kwangu. Fresh ndugu yangu, jambo la kheri. Wakawa wameachana pale na kila mmoja safari yake. Lakini aliyekuwa bwanangu akili zake zilimkaa vizuri. Siku ikaisha na siku ya pili mama mkubwa akawa ameenda kwa shoga yake kumwambia yaliyojiri, na shoga yake akaweza kumwambia kwamba yaani ungenisikiliza toka zamani, asingekukuta shoga yangu. We ni mama, unapaswa kuwa daraja la kuunganisha watoto wako. Yaani Hawa na mume wake ulikuwa haupaswi kuwa kabisa ukuta kuwatenganisha watoto wako. Sio, unaelewa? Shoga yangu, mimi mwenzako nimekoma. Nimekuja kukwambia ile laini izuie tu kuweza kutumika. Yaani mimi mwenzio naona mpaka aibu. Nimetuma SMS kaona kaka yangu ninavyokuambia. Ndio siri ya familia. Kakako hawezi kabisa akatangaza, lakini sio vizuri ulikuwa unafanya shoga yangu, sio vizuri. Na wewe ameshaisha. Haya, acha niende kwanza nyumbani leo hii swaumu imenibana sana. Jana hata sikula daku manake nilikuwa nimekandwa, nilidua ninavyokuambia, yani nilikuwa nimeshushuka vibaya mno. Basi sawa, pole sana. Asante. Alirudi nyumbani kwake akiwa tayari kashajua kwamba alikuwa hayuko sahihi. Baada ya wiki, msikilizaji, mimi na mume wangu tukawa tumerudi kutoka Zanzibar. Sasa tukaenda Chanika kwa shangazi kumsalimia. Tumefika kwake. Shangazi muda huo hakutuona, alikuwa yuko busy na wanawake pamoja na wanaume. Alikuwa anazungumza bwana. Yaani shangazi alikuwa na nafasi fulani hivi huko Chanika. Alikuwa anapenda sana kushauri watu kwenye mahusiano, kwenye maisha. Mpaka mume wangu akawa ameniambia, bwana, yani ndo ulitaka umwambie yale mambo shangazi yako huyu? Mbona kama angekuwa ni makubwa sana shangazi yako anaongea. Nikamwambia asante kwa kunikataza mume wangu, lakini anachokizungumza shangazi, je, ni kweli au wewe unacho? Hem, tuendelee kumsikiliza. Shangazi alikuwa anazungumza maneno haya. Akasema, mwanaume kuna wakati mwambie mke wako vizuri kwa heri, ukubali kwa maisha. Yaani mwambie kwa uzuri, kwa heri tu. Mwanaume nikumbushe tu, kiasili hamjaumbiwa kuvumilia. Yaani ile hisia ya uvumilivu mnakuwa hamna kabisa. Ndivyo mlivyoumbwa. Kama mkishaona mke wako anaanza kabisa kukufanyia dharau, iwe ni sababu ya kipato au sababu tu iwe ni kwamba ameshakuzoea. Wengine analala nje bila hata sababu na anakujibu vibaya. Kitu cha wanaume ni kumwacha ende zake. Ninarudia, kitu cha wanaume ni kumwacha ende zake. Kama mna watoto, mlee watoto tu. Mambo ya kuitiana vikao, mambo ya kumlilia badilike, hayawezekani. Kuna hasira iliyoko ndani ya moyo wako wewe mwanaume ambayo hata huijui. Siku ikitoka utakuja kujilaumu maishani mwako, katika maisha yako yote. Unaweza kumfanyia kitu kibaya mwanaume hadi ukisimulia unashangaa, mimi ilikuwaje nikafanya hivi? Wakati huo uko jela sasa, au sijui wapi, lakini tayari umekwisha kuharibu maisha yako. Najua watu mtasema kwamba kwa nini unaongelea wanaume tu, ina maana au inamaanisha kwamba wanawake wanatakiwa kuvumilia au hawatakiwi kuvumilia? Hapana, mimi simaanishi hivyo, ila wanawake hawana ile hasira waliokuwa nayo wanaume. Inajificha sehemu, inajitengenezea kilindi. Mwanamke anaweza kabisa kumfumania mume wake asubuhi, mchana, akanunulia iPhone akasahau kila kitu na kuposti picha ya furaha akimrusha roho mchepuko. Lakini mwanaume ukishajua mke wako analiwa na mwanaume mwingine, ni ngumu kabisa hata kuzungumza naye, hata kumwangalia ni ngumu. Na wewe mwanamke, ukiona unamfanyia mume wako mambo haya, unamtukana, unatembea na wanaume wengine, lakini hauzungumzi, haumheshimu mwanaume wako, unamzungumzia kwa ukali, mume wako anakufumania na badala ya kuchukua hatua anakwenda kwa wazazi na kumpa suluhu. Usijidanganye kwamba umekwisha kumshinda. Usijidanganye kwamba wewe ndio uko juu kuliko hata huyo mwanaume wako. Ondoka mwenyewe tu. Najua unajisifia kwamba mume wangu ana uvumilivu, hakoi kwangu, nimemweka kwenye mikono yangu, kwenye kiganja cha mkono, hasemi kitu. Lakini wanaume wana viwango, ama mwanaume ana kiwango cha ujinga kinachovumilika. Swala ni la muda tu.
Ile hasira itatoka na familia yako ndio itaumia zaidi. Kama umemchoka mwanaume mwache, usichepuke, usimlipizie eti kisasi. Wanaume hawana mshipa wa msamaha. Shangazi akawa amemaliza kuzungumza, wale watu walitawanyika, na huku mume wangu akiwa ananiambia, mimi ninao mshipa wa msamaha, nakupenda sana mke wangu. Wewe toka hapa bwana, unanidanganya mimi, nishaweka maneno ya shangazi yangu kichwani. Wanaume hamjui kusamehe. Shangazi akawa ametuona, akawa ametukaribisha pale vizuri, ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake. Na mimi pamoja kumwona shangazi yangu nikiwa ndani ya ndoa. Ndoa imenipenda, nimenawiri mno. Kwa hiyo akawa ameingia jikoni kutupikia tambi, miksa magimbi na viazi. Yaani tulifuturu vizuri mimi na mume wangu, akawa ametupatia baraka shangazi kwa maneno mazuri. Tukaondoka na mume wangu mpaka nyumbani. Shogangu alikuja, alikuwa anataka kujua yale mambo ya simu. Ile kwa heshima nilikuwa nimeaficha kwamba ni siri ya familia, na sikuweza kumwambia shogangu yote yale mamangu mkubwa. Nilimdanganya tu vingine. Kwa kweli naweza nikasema kwamba mamangu mkubwa alibadilika sana. Akawa hanisumbui tena. Aliyekuwa bwana wangu wa kwanza kipindi kile aitwaye Juma, naye pia alibadilika, akapata mwanamke mwingine, alioa kabisa. Hakusubiri kuwa tajiri. Kwa hiyo mimi nilikaa peke yangu nikawaza sana siku ambayo aliyekuwa bwanangu alitaka azini na mimi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nilikumbuka ile kauli yangu kwamba toka hapa Ramadhani yote hii. Ilinisaidia sana, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo bado naendelea kufunga Ramadhani bila hata kuzini, nipo katika ndoa yangu. Najua kuna wanawake wenzangu wanapitia kama nilivyopitia mimi, yaani kwamba unarudishwa nyumbani kwenu kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wengine kwenda kabisa kuchukua pesa za sikukuu, na mwisho wake wanazini na hao mabwana zao. Hicho ni kitendo kibaya sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio Ramadhani tu peke yake, mpaka mwezi wa Kwaresma. Na wahusia tu wanawake wenzangu, mwache, wanaume pia mwache. Na nawaambia kaka zangu pia, yaani wanaume wenye tabia za kuwataka wanawake zao ndani ya mwezi huu mtukufu, au mwezi tu ambao ni mwezi wa toba, waache bwana. Huu ni mwezi wa toba, ni mwezi mtukufu, uheshimiwe kama ilivyo desturi za kiutukufu zaidi, yaani kama vitu vitukufu vinavyotukuka. Msikilizaji, kwa hiyo mpaka hapa mimi nitakuwa sina la ziada katika hii simulizi ya Hawa. Hawa Mtelezo. Hapa nitakuwa nimefika mwisho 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 kabisa. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi, na mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Barking Martinez. Naam, nilitoa tangazo kwamba niko na uhitaji kiukweli wa kuweza kunisapoti kama shabiki. Kwa hiyo kama utakuwa umejaliwa, bado niko radhi, niko chini ya miguu yako. Sina sapoti kubwa ama sina watu wengi, lakini bado nakutegemea sana kwa sapoti yako. Namba yangu hii hapo ya WhatsApp, unaweza ukanitumia ujumbe nikakupatia maelekezo utafanyaje, unanisapoti vipi. Basi najua shabiki yangu na moyo sana. Asante kwa kunisikiliza, na hii ni simulizi fupi. Bye bye.